Halmashauri ya Jiji la Arusha imeongeza makusanyo ya mapato yake ya ndani kutoka shilingi bilioni 10 kwa mwaka hadi kufikia shilingi bilioni 13 kwa mwaka kutoka vyanzo mbalimbali, sawasawa na asilimia 112 ya malengo iliyojiwekea ya kukusanya jumla ya shilingi bilioni 12.2. Jamila Omar ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Arusha, Athumani Kihamia, anabainisha sababu mbalimbali zilizosaidia kufikia malengo hayo na kupita kuwa ni usimamizi ulio karibu, kuingia mikataba halisi na mawakala baada ya kufanyia utafiti baadhi ya vyanzo vikubwa na kutumia mashine za kielektroniki. Kihamia anajinasibu kuwa katika kipindi cha uongozi wake ndani ya miaka 2 tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani chini ya Rais Dr. John Magufuli, anajivunia kuwa sehemu ya mafanikio hayo katika jiji la Arusha kwa kuwa ongezeko la mapato hayo limesaidia halmashauri kuwa na uwezo wa kutoa huduma kwa wakazi wa jiji hilo kadri wanavyotarajia.
Mizani ya Ngarenaro ilikuwa ikileta shilingi milioni 4 kwa mwezi, lakini sasa hivi inaanzia milioni 20 kwenda mbele kwa mwezi. Kwa mwezi parking walikuwa wanaleta milioni 61 ushuru wa parking, lakini sasa hivi kwa mwezi parking mkataba ambao tunao wanaleta shilingi milioni 123.
Na tuna mikakati ya kuweza kuboresha zaidi mapato ya halmashauri ya jiji. Moja ya mikakati ni kuongeza POS, mashine hizi za kukusanyia mapato kwa njia ya ki-electronics ambazo hadi sasa tuna mashine ambayo tunakusanyia mapato, idadi yake inafika 168. Na halmashauri ya jiji tumejipanga kuweza kuongeza katika bajeti hii ya 17 18 kuongeza kosi 200 ambazo zitaweza kuboresha mapato ya halmashauri ya jiji.
Katika kuhakikisha anajiridhisha na utendaji wake, mkurugenzi huyo amekuwa na utaratibu wa kutembelea baadhi ya vyanzo vya mapato. Hapa akiwa katika soko kuu la jiji la Arusha, anakutana na baadhi ya wafanyabiashara.
Maisha ni yale yale, ni kwamba watu walishazoea down, lakini maisha yako safi.
Tunaipongeza serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuacha machinga tufanye biashara kwa ajili ya kuwezesha kuwapeleka watoto wetu shule.
Katika kipindi cha miaka 2 ya utekelezaji na usimamizi wa kazi za halmashauri chini ya mkurugenzi Athumani Kihamia, kumekuwa na mafanikio makubwa katika utekelezaji wa miradi, utoaji huduma na kuwajengea uwezo wananchi wa kujikwamua kiuchumi. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Shukrani sana Jamila Omar kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kwa taarifa zaidi ya habari.